Unamaanisha nini?
Namaanisha upishe kwenye njia.
Wekela mbela, wekela mbalela, wekela mbalela, wekela mbela. Usalama wa nyumba yangu we unafaa sana, wekelela mbela, wekelela mbela, wekelela mbela. Usalama wa nyumba yangu shangalia.
Wewe dogo vipi? Nikupishe kama nani? Hivyo dogo haujafunzwa na wakubwa eh? Au kwa hamna heshima? Hamjui kuheshimu wakubwa? Hauna heshima na wakubwa? Wewe kama wewe nikikuangalia dogo, yani wewe katoto, inabidi mimi niheshimu. Mimi kakako naweza nikawa kakako kabisa. Mbona kimbia? Eh? Wewe dogo. Hivi huko wakoje? Huku bana wajui yaani hana heshima na wakubwa. Sasa hapa ningeelekezwa sehemu ambayo naweza nikaenda kupata hifadhi. Na hisi nikinyosha hii njia nitakutana na wanakijiji wengine.
Yeah. Inuka, inuka. Kuna nini kijana? Naam, niambie.
Yule kijana wa kijana amemshinda.
Kwa nini?
Ana nguvu za ajabu sana.
Kwa nini? Na amewafanyaje? Sasa kijana ananipanda kichwani. Ananipanda kichwani. Kwanza kuelekea. Ngoja. Nataka nifuate mimi mwenyewe. Si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Siwaze. Ingia ndani. Kwa kuelekea. Tupanda kichwani. Yeah.
Manake nini?
Salamu.
Samahani, mimi hapa nimepotea. Nimetoka mji unaoitwa Shantown. Kwa nilikuwa naulizia njia kutoka hapa kwenda ndiko Shantown.
Shantown. Ulikotoka?
Eh.
Yaani kwanza huko, yaani mimi ndo nimekusikia leo unasema uko Shantown. Sije kupasikia. Kwa hiyo sijajua sasa umetokea wapi.
Kwani mimi hapa niko wapi?
Mtapepa Village.
Mtapepa Village.
Ndio kijiji chetu cha Mtapepa Village.
Nimefikaje hii sehemu? Nilikuwa naisikia tu kwenye story, nilikuwa nasoma kuhusu Mtapepa ni.
Historia.
Kwa hiyo hapa naweza nikapata sehemu gani ya kujihifadhi yani?
Sehemu ya kujihifadhi wewe. Ehe, nikuja kijiji kuna mzee mmoja. Sababu mimi nilikuwa naenda hivi, acha tu nikuelekeze hiyo njia uende, labda utafika utaomba msaada, umesikia?
Oh, nielekeze basi kama itawezekana.
Sasa kwa hapa, umeona hii njia ambayo nimekuja mimi hii?
Ndio.
Ukifika mkono huu wa kushoto unakatisha hivi, umeona?
Kwa hiyo nanyosha na hii njia alafu baadaye.
We. We. We.
Yaani umeona hii njia ambayo nimekuja mimi, unainyosha. Yaani unainyosha hivi mkono wa kushoto kuna njia, yani kuna njia imeenda hivi. Unakata wa kulia. Kuna ka nyumba kama nyasi utakaona.
Sawa sawa.
Hapo hapo.
Nashukuru, ngoja mimi niondoke.
Haya sawa.
Kwenda safari njema.
Sawa. Huyu ametokea kijiji cha Town. Hicho ni kijiji gani hicho? Hapa Ngoja, yaani hizi taarifa nizifikishe bado hazijapoa, yaani za moto moto, ndio niwafikishie wenzangu, wanakijiji wenzangu, labda watajua hapa ni wapi.
Leo nimekuita hapa kwa lengo moja. Kwanza mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu hata sijui alipo, kwanza amenikimbia.
Ah! Ila wewe naye anakaa mwoga mwoga. Sasa kwa sababu niko na wewe, hakuna kitu kitakachoshindikana.
Ndio mkuu. Ndio.
Sasa kazi ndio kuitia hapa, nataka tumtoe kafara yule mtoto.
Ndio. Ndio mkuu.
Sasa kwa yote kwanza tuone, je, bado kamo? Ndio hivyo.
Ndio mkuu.
Ngoja tumuite ili kama yumo tusherekee.
Ndio mkuu.
Ndio hivyo.
Ndio mkuu.
Sawa, tumuite. Nimuite kama bado yumo, sio hivyo?
Ndio mkuu.
Tumtafune. Ewa. Ah.
Nyama nyama. Nyama nyama. Nyama nyama.
Amekuja, amekuja, nyama nyama.
Nyama nyama.
Leo tunakula, leo tunakula nyama, leo tunakula, leo tunakula.
Nyama. Nyama.
Na tuko wawili tunafaidi.
Nyama.
Leo tunakula, leo tunakula, leo tunakula, leo tunakula nyama nyama, leo tunakula, leo tunakula.
Nyama. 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 Nyama.
Sasa ngoja tuwakaribishe wakulu.
Nyama. Wakulu.
Nyama leo tunakula. Kula. Kwa kuwa nyama imeonekana na tumeshasherehekea, sasa kilichobaki ni kula, si ndio hivyo?
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ni kula na kunywa mkuu.
Ni kula na kunywa.
Na kunywa mkuu.
Sasa usiwaze, tunamtafuna nyama yake, tunamtafuna.
Ndio mkuu. Nyama.
Tutamrudia baadaye. Ameshaondoka, haina noma.
Ndio mkuu.
Sasa hapa kilichobaki, afu mwenzako mwambie ache tabia za kwake toroka.
Kuja kujilamba usiku.
Siku nyingine tukija kupata nyama hata ushiriki kutafuna, kwa sababu ana tamaa, kwa sababu tu hii nyama tumeichukua wote, ngoja tumwache kwa hili, ila likijirudia hapati hata mnofu, hata kidole hatutafuna, si ndio hivyo?
Ana tamaa mkuu, ana tamaa za mademu. Ndio mkuu. Adhabu.
Adhabu inayofuata.
Ndio mkuu.
Sawa, ndio mwenzako atulie, kwa wewe tumpige adhabu. Sasa twende zetu. Kalo hapo limekulosoloka panga yote.
Hivi kijiji kimevurugwa hiki.
Kwanza yani sasa hivi hichi kijiji kimeshakuwa cha maajabu sana.
Kwani shida nini?
Wewe
Ah, babu kuna mchawi ujue, kuna mzee mkuja.
yule mzee muogope sana.
Mzee gani huyo mnayemuogopa?
Yule mwenye anatembea na wafuasi wake wawili yule. Yule mzee ameshakuwa tishio cha kijiji sasa hivi.
Kuna mganga lakini
Hatulali kwa
Anatisha yule.
kuna mganga lakini sasa mganga sija mwezi.
Mganga tunamwamini mganga aliyokuja.
anamweza bana.
Anamweza huyo.
Ngoja tutaona labda atamweza.
Shetani, toka! Toka! Dogo! Haya sio amenikasirisha. Na nyama sidhani kama nitaila vizuri. Ah! Shani. Wewe vipi?
Leo nimekutana na wewe.
Kwa shida gani?
Unataka kuzoea kuharibu watoto wa mtaa. Hiki kijiji kimetoka sasa.
Kakwambia nani hao maneno?
Naona kila siku kwenye njozi.
Kwa nini unaniona mimi wanifuatilia sana?
Kwa sababu umetoa kafara, kuna kafara moja umeshindwa.
Wewe mganga unadharau, wewe mganga.
Sio na dharau.
Najua mambo yangu yote unafanya wewe yasiende vizuri.
Nakwambia leo nakuonyesha.
Mganga wa bishara mimi? Wanijua mimi? Tuonyesha ni wewe. Mganga wewe, toka nikujue wewe kwani kumaliza kweli.
Nakwambia we mzee, tutaonana.
Hakuna noma. Leo umeniona kwa sababu sina fimbo yangu. Sasa nakwambia hivi, tutasomana. Wewe tuondoke. Wewe chukue mtu wangu.